It will be a day of happiness.
Amen.
Itakuwa ni siku ya shida zimeisha. Itakuwa ni siku ya matatizo yameisha. Itakuwa ni siku ya magonjwa yameisha. Utajua mambo ya dunia yameisha. Yesu ataniwasilisha. Yesu ataniwasilisha. Yesu ataniwasilisha. Yesu ataniwasilisha. Ibugana haleluya. Umane haleluya. Baro haleluya. Ataniwasilisha. Matendo ya Mitume. The Acts of the Apostles. Chapter number 13. Chapter number 13. The Acts of the Apostles. Chapter number 13 from verse number 6. If you are there, shout a big amen.
Amen.
Kwa Kiswahili ni Matendo ya Mitume 13 mstari kuanzia ule wa 6 tufike 13. 13 from verse number 6 to verse number, in fact, to verse number 12. To verse number 12. If you had written 13, cross it and write to 12. We have young people in the house who can read in English. The Spirit of God is leading you to read for us. You can read for us. If you have a Kiswahili version you want to read for us, you can read for us. Quickly, please.
Matendo ya Mitume nitasoma katika lugha ya Kiswahili. Matendo ya Mitume 13:6 hadi 12. Neno la Mungu linasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake. Akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, mama ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye